Kuelekea mechi ya kesho ya CAF katika hatua ya awali, nikizungumzia ligi ya mabingwa ambapo kwa siku ya kesho itaweza kuanza saa 10 kamili, ambapo siku ya kesho ni tarehe 17 ya mwezi wa 8 mwaka 2024. Ni siku ambayo mashabiki wamekuwa wakingojea pengine mechi za CAF lini ambapo zitaanza. Kwa hapa Tanzania tutamkaribisha kwa upande wa Yanga watakutana na Vitalo, ni mechi ya awali kabisa, lakini pia Vitalo kimsingi watakuwa nyumbani katika dimba la Azam Complex jijini Dar es Salaam Tanzania, lakini pia wataweza kumkaribisha Yanga Africans ambao kimsingi uwanja ule ameweza kuuzoea kwa siku ya tarehe 17. Lakini pia kwa siku ya tarehe 18 Young Africans, Azamfc watakaribishwa na APR. Wote hao wako huku Tanzania kuhakikisha kwamba kila kitu kitachimbika katika mechi ya awali. Kunani kipi ambacho kitaendelea? Of course, gumzo zito ambalo nimekuja hapa kuzungumza na wewe ni pamoja na siku ya leo. Bana, leo tumeweza kufanya press conference, mkutano wa waandishi wa habari kuelekea mechi ya kesho, ambapo Vitalo ndio ulikuwa mkutano wao mkuu ambao kimkaribisha Young Africans kwa siku ya leo. Mkutano umefanyika na kocha ameweza kuzungumza mengi sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na swala zima juu wachezaji wake ambao walivyojiandaa, lakini pia nahodha wa Vitalo ameweza kuzungumza mengi A to Z kile ambacho kimefanyika. Watu wameweza kuzungumza sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia imekuwa ni story kubwa sana mara baada ya Young Africans kutokutua katika hoteli ya Tiffany Diamond, hoteli ipo pale Post jijini Dar es Salaam Tanzania. Wengi wakajiuliza bwana, pengine kipi ambacho kimewasibu mpaka kutokutua katika eneo la tukio kwenda kuzungumza kuelekea mechi ya kesho. Kila mtu akawa na mtazamo wake. Kwa mfano nikijaribu kuangalia, huyu anajiita Nasib Mkomo ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram. Kuna ratiba ambayo imeweza kupostiwa, ni ratiba ambayo ya wenyewe Vitalo kuelekea mechi ya kesho. Lakini pia Nasib Mkubwa amesema Vitalo wamepanga program zao. Sikiza kwa makini. Vitalo wamepanga program zao za mechi bila kuwashirikisha Yanga. Nimeona baadhi ya watu wana ilaumu Yanga kutokwenda kwenye press conference ili kiuhalisia Vitalo hawajawapa taarifa Yanga. Ukiangalia programu yao Vitalo hakuna sehemu ameandika kuna press conference ya makocha. Umeona bana. Sasa lakini taarifa ambayo tumepata sisi kwa siku ya leo kwamba kutakuwa na press hoteli ya Tiffany saa 5 kamili. Sasa huyu amesema hivi: Vitalo FC wakati msemaji wao bwana Busuti anatamba kuwa atawafunga Young Africans Sports Club, alisahau kutoa taarifa muhimu za mechi kama press conference ya makocha. Walisahau kama wao ndio wenyeji wa mchezo na walipaswa kutoa taarifa muhimu kuelekea mechi ya wageni wao Young Africans Sports Club. Shirikisho la soka nchini Tanzania TFF leo majira ya saa 5 asubuhi ilifanya jitihada ya kuwatafuta Young Africans Sports Club waende kwenye press conference ambayo ilikuwa inafanyika muda huo, jambo ambalo lisingewezekana kutokea. Bana, umbali waliopo Young Africans, yani watoke Avic Town wawai place muda huo, ili hali kupewa taarifa awali ya mkutano huo wa makocha. Hizi mechi za awali utaratibu mwingine unasimamiwa na timu wenyeji na sio CAF wenyewe. Vitalo FC walipaswa kuwapa taarifa muhimu za mechi ya Young Africans kabla ya kuwalaumu. Sasa hiyo ni according to Mr. Reporter ambao amezungumza A to Z kupitia katika Instagram yake. The way mifumo yake ambao umeona kabisa taarifa imekaa hivi juu ya swala zima la issue kubwa ya Young Africans kuto kuja katika press conference ama mkutano wa waandishi wa habari kuelekea mechi ya kesho. Young Africans Sports Club watakaribishwa na Vitalo saa 10 kamili, mechi moja tamu kweli kweli. Lakini pia msemaji wao bwana ameweza kutamba sana katika mitandao ya kijamii juu ya kumfunga Vitalo, na taarifa wameweza kuituma wenyewe ya Vitalo kuelekea kwa CAF, the way walivyokiuka kwa sababu mimi nimepata taarifa kwamba saa 5 kamili ndio press. Pengine na wenyewe kwa mujibu wa watu wanasema kwamba hawakuambiwa taarifa hiyo. Lakini pia mimi nimeweza kushuhudia kuna baadhi ya wafanyakazi wa Yanga Sports Club walikuwa pale, baadaye wakaja kuondoka. So ni taarifa ambayo imezua gumzo na imetake over kwa kweli like never before katika mitandao ya kijamii. So pengine sijui taarifa itatokaje kwa TFF, shirikisho la mpira barani Afrika ambalo linasimamia ligi ya mabingwa kwa hapa Tanzania, ligi ya mabingwa kwa Afrika kiujumla.
Msikize kile ambacho amekizungumza afisa habari wa klabu ya Vitalo ya pale Burundi A to Z, vile ambavyo wametamba kuelekea mchezo wa kesho. Mimi Presenter Rich, una mtazamo gani? Unachika katika upande wa comment, nitaweza kupitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment.
Naitwa Arsene Buchuti, niko msemaji wa Vitalo Football Club, mhusika ya mambo ya mawasiliano na communication. Sisi gisi tulivyosema kwenye vipindi tofauti, ikiwa kwenye Clown FM, ikiwa kwenye Wasafi FM na zingine media, hata Azam, nimewaahidi kwamba timu yetu ya Vitalo itapata alama 3 kwenye mechi ya awali. Mimi na wachezaji na kocha wangu Guardiola huyu, tutaonesha mpira mzuri sana. Che, naomba Watanzania, naomba vitu viwili. Niko na cha kwanza, nawaambia mtu mwenye yuko na pressure asije uwanjani. Cha pili, napatia challenge wachezaji wa Yanga wakina Azizi Paka au Baleke Mamieto sijui Ndiala, waje na copy book na pen. Kocha wetu Guardiola hapa wa Burundi anaitwa Paris, ataonesha mpira wa kisasa. Mwaka jana tumekuwa kwenye bora wa ligi. Kwanza tumeanza na mwaka wa 23 mwezi wa Mei ndo tumepata President Jamari Sefu akarudi kuongoza timu. Jamari Sefu ni nani? Ni president mwenye amebeba kombe inaitwa CECAFA 2013. Hiyo kombe tumeibeba mbele ya timu kama Simba, Yanga na zingine kama Gor Mahia. Hizo timu zote tulikuwa tunazikunywa kama supu ya majani. Sasa kesho mje kwenye uwanja, nimeshatafuta hata DJ kutoka Sweden, nimeshamshusha hapa, anaitwa Milva, come on. Tanzania huyo. Huyo kuna kazi ya kupiga muziki wa Burundi na Tanzania. Njoo hapa
Wakati mnamnyoa.
baada ya sherehe. Kuna kazi ya kupiga nyimbo za Kirundi na Kitanzania, si ndio?
Ndio.
Jina lako nani?
Kwa majina naitwa DJ Milva, naishi Sweden, na nashukuru sana kupewa na hii fursa, like this opportunity, yeah, to do something to entertain the crowd, entertain the players. It's really a big opportunity for me and I feel proud of it. So I hope I will do my best and nitaridhisha wenye watakuwepo. Thank you.
Sawa, na ile nyimbo ya Harmonize tukiwapiga utie. Sawa, asante. Okay, nashukuru sana. Sasa watu wa Tanzania na Zanzibar, mfuatilie mechi kesho, mtaona La Masia tuko na wakina Lamine Yamal, mchezaji wa vipaji. Sijui kama mmeona final ya Olympic, wale wachezaji wa Spanish wameonyesha kama football ya kisasa, watu hawakuwa na wadharau, sijui. Okay, asante, naenda.
Msemaji, kwa hiyo tunaweza tukapata burudani endapo hata kama matokeo yakiwa tofauti kweli?
Mimi nakwambia niko na alama 3. Baada ya mechi nyie wote karibu, nitakuwa pale, nitawapa interview. Lakini naomba kesho nikumpiga Young Africans, Ali kama na staff ya Yanga wajiuzuru. Sawa, bye. Tunaenda, tuko na kazi.
Sawa.